Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi haqa hamdihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul thaqalain wa imamul mursalin sayyidi Abul Qasim Muhammad ya Rasulullah wa salatullahi wa salamuhu alayhi salatan daimain mutalazimain ila yawmin tashibu fihi al-ghilman.
Sallam.
Amma ba'du, ndugu zangu wapendwa na wazee wangu watukufu na wanafunzi, haya ila nabii sallallahu alayhi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Alimsifu kwa sifa kwanza ni yeye Manani, kumsifu Musitafa matutia lawamani, watuita makhurafi na Mola mumutanani. Hili beti tumelitoa wakati ile tukisoma milango. Mtunga mashairi asema, alomsifu kwa sifa kwanza ni yeye Manani. Wa kwanza kumsifu mtumi ni Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Kumsifu Musitafa matutia lawamani. Ikiwa sisi tumsifu Mtumi Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye ni mteuliwa, matutia lawamani kwa kutuambia makhurafi na Mola mumite nani? Kwa sababu sisi twafata kazi ya Mtumi Muhammad, kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa Mtumi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wallahi ma khalaqa al-ilahu wala bara basharan yura ka Muhammadin baina al-wara. Mshair wa Kiarabu asema, wallahi ma khalaqa al-ilahu wala bara, wallahi Mwenyezi Mungu hakuumba basharan yura ka Muhammadin baina al-wara, kiumbe ambaye kwamba yuko baina ya walimwengu, ambaye ni mzuri, ambaye ataonekana kwa sifa ya umbile ambayo kwamba lamfurahisha kila mwanadamu zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani amsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ya ayuha nabiyu inna arsalnaka shahida wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya hizi aya mbili ambazo ziko katika suratul Ahzab, aya ya 45 na aya 46, amweleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ya ayuha nabiyu, ewe mtumi mtukufu wa daraja, inna arsalnaka shahida, hakika sisi tumekutuma kwamba wewe ni shahid. Katika lugha ya Kiarabu shahid ina maana zaidi ya tano, lakini moja katika maana ni kwamba mtu awe ni hadhir, awe anaona. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aina ma kana huwa shahidun, yeye ni shahidi, anashuhudia yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewaletea waja wake. Ya ayuha nabiyu inna arsalnaka shahida wa mubashira. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pia ni mubashir, ni mtu ambaye kwamba ni mwenye kubashiria watu, wanadhira, na mtu ambaye kwamba anahofisha watu katika kuingia katika moto wa Allah jalla jalaluhu, wal iyadhu billahi min dhalik. Wadaiyan ila Allah biidhnihi, mtu huyu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemleta kwetu sisi kutulingania kwa kufika kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala asifu wasirajan munira, kwamba ni siraj. Siraj katika lugha ya Kiarabu ina maana ya taa, munira yenye kutoa mwanga.